Duale amesema hivyo.
Rais William Ruto ameunga mkono na kuhimiza viongozi wa Mashariki na Kusini mwa Afrika kuunganisha kwa pamoja juhudi za kurejesha amani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuifanya kuwa moja. Kwenye mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa maeneo haya mawili Ikulu ya Nairobi, Ruto amesema kujumuishwa kwa pamoja kutaleta amani ya kudumu. Kwenye mkutano huo, Rais William Ruto alikutana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye alifika Ikulu kwa mara ya kwanza tangu kumkabidhi Ruto uongozi mwaka 2022. Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Licha ya kuwa swala la vita katika nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo limekuwa likiangaziwa maeneo mbalimbali katika eneo la Afrika Mashariki na eneo la Afrika Kusini na hata kule Qatar, kumekuwa na msukumo wa kuhakikisha mikutano hii inajumuishwa kwa pamoja kusaidia kuleta suluhu DRC. Rais William Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kwa ushirikiano na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Kusini SADC, Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa walifanya mkutano na washirikishi wa mazungumzo hayo ambapo wamependekeza kuwa mazungumzo ya EAC na SADC kuwa moja.
To this end, we call for the urgent merger of the Nairobi and Luanda peace processes into a single coherent and harmonized EAC SADC peace process to serve as a comprehensive peace-led, Africa-led, political process to address the underlying issues fueling the conflict.
Allow me to underscore my readiness and that of our two regional blocs to constantly engage with you and facilitate our important work until peace and stability is realized in Eastern DRC.
Tayari stakabadhi hitajika zimeandaliwa kuwezesha shughuli hiyo ya ujumuishaji wa mazungumzo kuwa swala moja. Umoja wa Mataifa barani Afrika AU umependekeza kuharakishwa kwa swala hili la DRC ili kupata suluhu ya kudumu.
We realized that this was a situation that was threatening to run out of control and to destabilize the whole region.
Besides, the Commission urges all stakeholders to tackle the root causes of the problem in a holistic manner. Agreements can be meaningful and can be game changers if and only if they are implemented on the ground.
Kwenye mkutano wa Ikulu Nairobi, Rais William Ruto pia alimkaribisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza tangu kuondoka Ikulu mwaka 2022. Rais mstaafu akiwa mmoja wa waliohudhuria mkutano huu, anaongoza mazungumzo ya amani nchini DRC kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Ilikuwa ni mara ya kwanza wawili hao walikuwa wakikutana tangu mkutano wao nyumbani kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta Ichaweri Gatundu mwaka uliopita. Daniel Kariuki, KTN.
Serikali imeahidi kushikilia